Mama yangu, game over.
Between Kenya and Uganda, whom do you think will win the war? Be honest, don't lie. According to your psychology, whom do you think will win this war?
Mama yangu, game over.
I'm asking all the Africa, between Kenya and Uganda, whom do you think will win this war?
Fatuliana tulia kipepewo. Kumbe watu wa Kenya siku zote wanakuwa wanakula samaki yetu kutoka kwa Indian Ocean yetu. Alafu afande Pigo nasema mutalipa, mutalipa, mutakulirira. Kumbe watu wa Kenya siku zote wanakuwa wanakula samaki yetu kutoka kwa Indian Ocean yetu.
Peleka kwa Museveni.
Unanikalia jamaa wa Uganda wewe.
Ai, wapi jo? Ai, mimi ni Mkenya.
Rada Mkenya, hiyo kichwa uongo hiyo sio
Atulia, acha wewe, mimi ni Mkenya. Kichwa iko tu hivyo lakini mimi ni Mkenya.
Kichwa ni ya Uganda wewe fala.
Mimi ni Mkenya.
Mkenya wapi?
Mkenya, Busia.
Busia.
Eh. Mimi ni Mkenya.
Chako nipima wewe fala.
Mimi siwezi kuwa Uganda. Mimi walai
Nakwambia ungedo sahi walai goal.
wa.
Ati wewe si Uganda, si ndio?
Ai, zi.
Wewe jua nataka wewe tunageuza hii area do.
Ai, usikii mimi siwezi ambiwa hivyo. Ruto, ai mimi siwezi ambiwa hivyo. Unaambiwa aje na huyu jamaa wa Uganda? Unaona vile amefanya map ya Kenya imepigwa hivi surgery. Imechinjwa vizuri katikati. Sasa watu wa Kiambu tu, sisi watu wa Kiambu na Nyeri tutakuwa tunaitwa aje? Ki Uganda. Ni Uganda.
Kwani niko nchi ingine?
Hiyo ni nini? Alafu map sasa ya Kenya sasa hii inakaa kama bunduki. AK-47 hivi. In Kikuyu we call that oirano. Hiyo ni kukubeba ufala hiyo. Anakwambia no uhure. Unaweza nipiga kamu kamu. Hiyo ni nini? Ati nimeenda Uganda, ati hiyo ni Nyeri. Nimeenda ke Uganda. Kuganda. Unagandwa.
Just answer according to you. Don't answer because of other people. Answer what you think of. Whom do you think will win the war?
Uganda people, you people should keep on fighting for your rights. You see that Indian Ocean, eh? Kenya must give you people a share of it. Why will Kenya colonization a whole Indian Ocean for themselves? Hmm? Justice for my Uganda. You see, this is how you people start in that Uganda. Very soon, very soon we'll be hearing Kenya is arrogant. Free Uganda.
Yaani huyu mzee badala ya kuona baba yao wa Kenya amekufa, yeye ndo anapata nguvu ya kuwachokoza wa Kenya. Mbona kipindi cha Raila Odinga yuko hai akuichokoza Kenya? Sasa hivi ameona Kenya haina baba, wa Kenya mayatima, ndo anataka kwenda kuizulumu mali ya Wakenya.
Dear Africans, if you know you come from a landlocked country, as we are deceived in geography, we are declaring a war on countries which are not landlocked.
Hey!
Every landlocked country like Uganda, we are supposed to have a route owned by us. We can even construct it. Just show us where to pass. We construct a route to the ocean, and we are supposed to own it like someone owns an embassy in another country.
What?
Every country has a share on the ocean. The ocean is not owned by any country.
Stop this business of smearing oil on the issue. The issue is landlocked countries are clear enemies of those countries near the ocean.
Nisikilize mzee. Hata kama Wakenya hawana baba, wanakaa na baba ya mdogo. Huyu baba ya mdogo nani huyu? Huyu Kasongo. Lakini nguvu yao ipo pale pale. Hawatokubali Wakenya mali zao zizulumiwe. Hawatokubali. Hata sisi hatutokubali kuona mayatima wenzetu wanadhulumiwa mali zao. Hatutokubali sisi Tanganyika. Yaani tumuone tu Uganda anamdhulumu mali Mkenya. Mu Uganda anadhulumu. We mzee we.
My friend, you can have power in your country, but don't think that that power you can use it to other countries. You can have every access to your country, but when you step to the neighboring country, which is Kenya, not even neighboring countries, that power, you have to lower it. You have to lower it, or else, if you don't want to see tomorrow, try it. If you don't want to see tomorrow, try it. The village, Uganda is just a village in Kenya. When you took that map of Uganda, you put it somewhere, we still have some. My friend, Uganda, come for war.
We mzee Museveni we. Achana kabisa na mambo hayo. Usijidanganye kuona eti baba yao wa Kenya wamekufa, Raila Odinga amekufa, wewe ndio ukapata advantage ya kusema kwamba naweza nikachukua mali ya Wakenya. Hiyo kitu acha wewe. Wewe unazijua nguvu za yatima wewe, watoto yatima nguvu zao unazijua wewe. Yaani machungu bado yajawatoka majenzi wa Kenya, yale machungu hawajatoka. Bado yapo moyoni, wanamfikiria baba yao. Alafu wewe sasa hivi unataka kuleta vurugu. Wewe utakufa vibaya, yani wewe utakatwa katwa wewe vipande vipande mzee wewe.
Have you all checked the average time spent by an average person in Kenya and South Africa on social media? Now, if we look at the world of statistics, look at it right there. Kenya is the #1 country, not in Africa, in the whole wide world, with the most time spent on social media. So that speaks to you, that tells you that before you want to even type Kenya, Kenyans are all over your page. As in, they will eat you raw. Do you all know what happened to the American streamer who badmouthed, Kenyan beautiful ladies? Can you all recall what happened? Kenyans will deal with you. Same with South Africa. Then there's another country, the giants of Africa, Nigeria. Only by their numbers, right? They will eat you raw. So if you see Kenya, South Africa, then Nigeria, these three African countries, yo, I don't know how you need to do it, but don't just be on their bad books. Like, don't be on their bad books. I love them. They are literally, they are, yo, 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 yo. Big respect, big respect, big respect. I love them, I love them, I love them. Kenya and South Africa are like, they are more than cousins. They are more, like, it's a deep rooted relationship. So many people always ask themselves, like, how on earth do Kenyans and South Africans pull all this energy on social media, these numbers on social media? Yo.
Oya, Yoweri Museveni matako wewe.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha.
My God.
My lord.